Gilly Bonny Online TV.
Tupo msibani nyumbani kwa mzee Augustino Lyatonga Mrema ambaye ni mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania. Katika siasa za Tanzania huwezi kutaja wanasiasa maarufu umsahau mzee Augustino Lyatonga Mrema. Na hapa nyumbani kwake, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni bendera za chama cha NCCR Mageuzi, chama ambacho amewahi kuhudumu kama kiongozi, lakini vile vile alikuwa mgombea wa urais katika kipindi kile ambacho alikuwa ni mwanachama wa chama hicho kabla ya kwenda TLP na sehemu nyingine ambazo alipita kama mwanasiasa. Nitakufahamisha hapo baadaye. Lakini katika kitu ambacho kimevutia waandishi na watu wengi ni kuona ana mabaki ya bendera za chama cha NCCR Mageuzi hapa nyumbani kwake kama ambavyo unaweza ukaona hapo. Tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ambayo Watanzania wamepokea taarifa mbaya za kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania. Namzungumzia mzee Augustino Lyatonga Mrema, na hapa nilipo ni nyumbani kwake. Taarifa zinaeleza kwamba hapa ndipo alipokuwa akiishi mzee Lyatonga Mrema pale ambapo alikuwa yupo katika jiji la Dar es Salaam. Na sikia kwamba ana mji mwingine pale Sinza, lakini hapa mara ya mwisho mpaka umauti unamkuta ndipo ambapo amekuwa akiishi yeye na mke wake huyu ambaye amefunga ndoa majuzi, lakini vile vile ni mji wake kabisa kwa Dar es Salaam. Na kama ambavyo unaweza kuona hizi nyumba, hii ni nyumba yake ambapo alikuwa akiishi, lakini inayofuatia ni ya mtoto wake na nyingine na nyingine ni za mtoto wake. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye alinunua na kuamua kuwekeza katika eneo hili la Salasala Dar es Salaam, kisha akajenga nyumba ambazo karibu zinafanana hivi. Ukitizama mabati hayo hata rangi haijatofautiana sana na zinafuatana. Inaanza nyumba ya baba, ya mtoto, ya mtoto, then ya mtoto. Majirani wamezungumza mengi, lakini wengi wao wameonyesha kuhuzunishwa sana na kifo cha mwanasiasa huyu mkongwe nchini Tanzania. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, familia imeketi katika kikao cha kutoa uamuzi ni lini mzee Lyatonga Mrema atapumzishwa katika nyumba yake ya milele, lakini tunaarifiwa kwamba atasafirishwa kupelekwa Moshi kule ambako amezaliwa. Na itapendeza sana wakati huu ambapo unafuatilia taarifa hii nikakufahamisha walau kidogo historia kuanzia kwenye elimu, maisha yake na kadhalika ya mzee Lyatonga. Taarifa zinaeleza kwamba Augustino Lyatonga Mrema amezaliwa mwaka 1945 na amefariki dunia mwaka 2022. Alikuwa ni mwanasiasa nchini Tanzania na mwenyekiti wa chama cha TLP, yani Tanzania Labour Party, chama cha wafanyakazi Tanzania. Na kwa kifupi sana, Augustino Lyatonga Mrema amezaliwa mwaka 1945 huko mkoani Kilimanjaro katika kijiji cha Kilaracha kilichoko wilaya ya Moshi vijijini, akiwa mzaliwa wa pili katika familia ya watoto watano ya mzee Lyatonga Mrema. Mwaka 1955 hadi mwaka 1963 alianza masomo yake ya darasani mpaka shule ya kati katika wilaya iliyoko huko huko mkoani Kilimanjaro, Moshi vijijini. Ilipofika mwaka 1964 mpaka mwaka 1965 Mrema alijiunga na chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick. Tangu mwaka 1966 Bwana Mrema alikuwa mwanachama mkubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo katika historia Mrema amewahi kuwa mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu na kupata kazi, Mrema alianza kuchukua mafunzo yake ya sekondari, ambapo mwaka 1968 alifanya mtihani wake wa kidato cha 4. Wakati huo mitihani ikitoka chuo kikuu cha Cambridge cha pale nchini Uingereza. Na mwaka 1970 mpaka mwaka 1971 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni, na mwaka 1980 mpaka mwaka 1981 alienda nchini Bulgaria ambako alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Augustino Lyatonga Mrema baada ya hapo alifanya kazi mbalimbali za kijamii na kichama kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Pasifiki mwaka 2003 ambako ametunukiwa shahada ya sanaa katika sayansi ya jamii.
Bwana Mrema alianza kazi mwaka 1966 mpaka mwaka 1969 kama mwalimu akifundisha shule mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro, na ilipofika mwaka 1972 na mwaka 1973 aliteuliwa kuwa mratibu wa elimu wa kata. Mwaka 1974 hadi mwaka 1980 Augustino Lyatonga Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa siasa katika wilaya mbalimbali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1980 mpaka mwaka 1982 Bwana Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Usalama wa Taifa, na mwaka 1982 hadi mwaka 1984 Bwana Mrema aliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa usalama wa taifa kwa mkoa wa Dodoma, hivi sasa ni makao makuu ya nchi. Mwaka 1983 hadi mwaka 1984 aliteuliwa tena kuwa katibu wa kikosi cha ulinzi na usalama makao makuu Dodoma. Katika shughuli za siasa, hapa ndipo eneo lake ambalo amedumu kwa muda mrefu sana, na wengi mnatamani kufahamu pengine ni wapi na wapi alipita. Ndiyo, mwaka 1985 Mrema alirudi katika jimbo lake na kugombea ubunge huko akipata ushindi mkubwa tu, lakini hata hivyo aliwekewa pingamizi na Mahakama Kuu ya Kilimanjaro, na wakati kesi yake ikiendelea, Mrema alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kuwa afisa usalama wa taifa katika wilaya hiyo. Ilipofika mwaka 1987 alishinda rufaa yake na kurejeshewa ubunge wake. Aligombea ubunge kwa mara nyingine mwaka 1990 na akafanikiwa kutetea jimbo lake tena, safari hiyo kwa kishindo, na akarudi bungeni kwa mara ya pili. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1990 na mwaka 1994, na wakati huo huo mwaka 1993 na mwaka 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Naomba nirudie hapa. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwa mwaka 1990 hadi mwaka 1994, na wakati huo huo mwaka 1993 na mwaka 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Lakini Mrema kwa umaridadi wake katika siasa alipewa nafasi hiyo katika nafasi ya uteuzi. Ilipofika mwaka 1994 alibadilishwa wizara na kuhamishiwa katika Wizara ya Kazi, Maendeleo ya Vijana na Michezo kwa wakati ule. Na Mrema alijiunga na CCM mwaka 1995 na kujiunga na Mrema alijiengua CCM. Mrema alijiengua CCM mwaka 1995 na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambako huko alienda kuwa mwenyekiti wa taifa na mgombea urais kupitia chama hicho. Kwa kule alikotoka mkoani Kilimanjaro, kila sehemu ambako alikuwa akipita wakati ule anagombea, huwezi amini wamama walikuwa wanatandika kanga ili apite. Kwa kipindi kile alikuwa ni mfalme kweli kweli katika siasa, na sio Kilimanjaro tu, lakini hata Tanzania aliyekuwa akishindana naye katika nafasi ya urais kwa wakati ule, cha moto alikiona katika siasa, ukizingatia ukubwa wa jina ambalo alikuwa nalo mzee Augustino Lyatonga Mrema. Mrema ambaye sasa mpaka anafariki ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party, yani TLP. Aligombea urais mara mbili, hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 kupitia TLP, na akagombea tena mwaka 2005 kwa mara ya tatu kupitia chama cha TLP. Na ndo maana pia kama umeona hizo bendera ambazo ziko hapo zinakuonyesha kwamba ni wazi kwamba aliwahi kupita chama cha NCCR Mageuzi, CCM na TLP, na ana mengi sana ambayo kimsingi yanapaswa kusimulika. Na utakumbuka katika upande wa familia, moja kati ya matukio ambayo yalitrendi ni ndoa yake ambaye alifunga majuzi tu kabla ya umauti haujamkuta. Hujapita muda mrefu sana tangu afunge ndoa hiyo, na kilichokuwa kikivutia zaidi kwenye ile ndoa ni binti yule aliyemuoa. Inaonekana kwamba ni mdogo sana kiumri ukilinganishwa na yeye, lakini mwisho wa siku mapenzi hayana umri, wanasema age is just a number inapokuja kwenye swala la mapenzi, na mpaka umauti unamfika, kwa sababu ndoa ile ilifungwa kanisani, basi naweza tukasema alikuwa naye yule mke wake kwa Kuna mengi sana ya kujifunza kwa mwanasiasa huyu mkongwe nchini Tanzania. Kwa sasa naomba niishie hapo, lakini hakikisha kwamba unatufuatilia kwa sababu tumepiga kambi hapa nyumbani kwake. Na popote ambako msiba huu unafika, basi utajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaripoti taarifa hizi. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba una subscribe, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.